Fungua Luka mlango ule wa 5, mlango ule wa 5. Nami nimefika pale Luka mlango wa 5. Maandiko yanasema hivi: ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Petro, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Mstari wa 9, maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante kwa sababu ya neno lako, asante kwa ajili ya majira haya, asante maana Bwana wewe ni msaada wetu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mwalimu wetu, wewe ni msaada, kimbilio, tegemeo letu kila wakati na kila majira. Najua saa hii Bwana una jambo unasema nasi, una vile unatusaidia, una vile utatuinua, una vile utaokoa, una vile utaponya, una vile utabadilisha historia ya maisha ya mtu, kuna vile utatuinua zaidi, tukukaribie wewe, tusogee zaidi mbele zako, kwa sababu ni upendo wako na mpango wako kutuvuta kwako, kutusogeza karibu, ili tupate zaidi, ili tuinuliwe zaidi, ili tubarikiwe zaidi, na utukufu wako Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Tunaendelea na hitimisho, yaani tunaendelea na tunahitimisha kongamano letu, na tumekuwa na ujumbe mkuu unaosema nguvu ya imani. Haleluya. Na huu ni mfululizo wa 4 katika somo hilo la nguvu ya imani. Na majira haya nataka tuangalie neno lililosemwa katika imani lina matokeo. Nataka niangalie kipengele kinasema neno lililonenwa katika imani lina matokeo. Neno lililosemwa, haijalishi itachukua muda gani, lakini neno lililosemwa katika imani lina matokeo, aidha ya hapo kwa hapo au ya baada ya muda uliokusudiwa, litaleta matokeo. Okay. Yesu wakati anafanya shughuli yake iliyomleta duniani akihubiri na kufundisha, sasa anafika kwenye ziwa la Genesareti, na wakati watu wamemsonga songa, aliposogea karibu na ziwa akaona vyombo viwili yake akina Simon na Petro, Simon Petro na akina Yohana na Yakobo, na Yesu akataka akitumie chombo na wakampa akatumia. Then baadaye Yesu alipomaliza kuitumia kile chombo, sasa akasema neno. Haleluya! Akasema neno, na neno alilosema lilikuwa tofauti na mitazamo yao. Ndio maana ni vema sana unaposikia neno la Mungu usiweke mtazamo wako mbele, bali liachie neno la Mungu likutengenezee mtazamo. Haleluya! Kwa sababu Petro na Yohana walikuwa wamekwisha kuifanya hiyo kazi bila matokeo, lakini Mungu anawarudisha pale pale, yaani Yesu anawarudisha pale pale ambao wamefanya bila matokeo. Petro anamwambia Bwana, tumefanya kazi hiyo usiku kucha, hakuna matokeo, hapo hapo eneo hilo hilo, tena kwa wakati ambao ulikuwa ndio wakati unafaa zaidi kuliko huo unaotuambia kijiografia na kihistoria na kitaratibu za uvuvi na kwa mazingira na kwa maeneo, usiku ndio wa kupata samaki, na sisi tumekesha hapo, tumetumia kanuni zote zinazohitajika. Aidha mtu anaweza kusema tumetumia kanuni zote za kiafya. Aidha mtu anaweza kusema tumetumia tumekizi vigezo vyote vilivyohitajika. Sasa unatuambiaje sasa? Na hivyo vigezo unavyovizungumza mbona sio vyenyewe? Akamwambia, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Haleluya! Yaani kitu ambacho kilifanya kazi, imani siku zote. Hata tukimwangalia Ibrahimu baba yetu wa imani, Biblia inasema kwamba Ibrahimu akamtii Mungu. Alipomtii Mungu, Ibrahimu kwa kumtii Mungu kwake akahesabiwa haki, tena akaitwa baba wa imani, baba wa imani kwa mataifa yote. Haleluya! Lakini kwa sababu ya mambo mawili, alimsikia Mungu akamtii Mungu. Full stop. Sasa angalia, kama Petro hakumsikiliza Yesu na kumtii, yale matokeo asingekuwa nayo. Kwa hiyo imani maana yake ni kusikia na kutii, ni kusikia na kufanya kila ambacho Mungu anasema, kila ambacho ni neno la Mungu. Imani maana yake ni kuitikia mwito wa Mungu, ni kuitikia agizo la Mungu, ni kuitikia neno la Mungu, ni kutenda kulingana na neno lililo neno kutoka katika kinywa cha Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikasema ya kwamba ninasema ya kwamba neno lililonenwa katika imani, lililotamkwa katika kinywa cha mtu mwenye imani au lililotamkwa katika hali ya kumwamini Mungu. Ndio maana Yesu anasema hivi, ombeni nanyi mkiomba mkiamini ya kwamba hayo yamekwisha kutukia yatakuwa yenu, mkiomba huku mkiamini. Ina maana likinena neno bila imani halina matokeo. It means mtu akiomba pasipo imani hakuna matokeo. It means mtu akifanya neno lolote au tendo lolote pasipo imani hakuna matokeo. Ndio maana Warumi anasema kila tendo pasipo imani ni dhambi. No? Ni dhambi, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa njia ya imani, kuamini vitu ambavyo havionekani vinakuwa kama havipo, kumbe vipo kule kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kumbe, kwa kuamini tunaweza kuamini, tunaamini, tunatamka, basi tuna apply, tunaviita vije. Ndio maana katika sala ya Baba yetu uliye mbinguni kuna kipengele anasema hivi, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe. Uje ufalme wako uje na mapenzi ya huo ufalme yatimizwe. Kwa hiyo kumbe sisi tunauishi ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu tukiwa hapa duniani, kwa maana ya kwamba sasa tuna connect huko, iwe hapa kama huko mbinguni, kwa sababu sisi wenyeji wetu ni mbinguni, sisi asili yetu ni mbinguni. Sasa tunaishi mbinguni tukiwa hapa wapi?
Hapa chini. Haleluya! Ndio maana Yesu akafundisha hivyo. Na tena Yesu akawaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni hauji kwa kuchunguza chunguza au kuangalia huku na kule au kwa kutafuta, bali ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Haleluya! It means kwamba yani basi kama ufalme wa Mungu uko ndani yetu, tunatakiwa tuishi ufalme wa Mungu. Sasa kuishi ufalme wa Mungu ni namna gani? Maana yake iwe hivyo kama ilivyo kule mbinguni, iwe hivyo hapa. Piga makofi kwa Bwana. Nikuulize swali. Je, kule mbinguni kuna magonjwa? Kuna wagonjwa kule mbinguni? Kule mbinguni kuna watu waliochoka, waliokata tamaa? Kule mbinguni kuna kushindwa? Kule mbinguni kuna kurudi nyuma? Kule mbinguni kuna watenda dhambi? Ufalme wako uje na mapenzi yako, haleluya, na mapenzi yako yatimizwe ndani yangu kama vile utakavyo wewe, kama vile ilivyo kule mbinguni. Kwa maana hiyo, kuna vitu ambavyo kwa vyovyote tunatakiwa tuvikatae kwa makusudi kabisa, kwamba sio vya kwetu, ni vya watu wa dunia. Vya kwetu sisi ni vya mbinguni. Lazima tuishi mbingu tukiwa dunia, tuishi kama mbinguni, tuzione baraka za mbinguni, tuzione neema za mbinguni, tuone uzima wa kimbingu, tuone baraka za kimbingu. Zinakujaje? Kwa kumtii Mungu. Ibrahimu kwa kumtii Mungu alihesabiwa haki. Ibrahimu kwa kumtii Mungu alibarikiwa akawa baba wa mataifa mengi. Ibrahimu kwa kumtii Mungu kila alipokuwa anaenda alifanikiwa. Amen. Amen. Ndivyo inavyotarajiwa mtu wa imani. Okay. Naomba tuangalie Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili mlango ule wa 7. Wafalme wa Pili mlango ule wa 7. Ninaomba Mungu kwamba Mungu akusaidie sana wewe ambao umefuatilia somo hili la imani au mafundisho ya imani au mahubiri yangu kuhusu imani, kikatokee kitu cha tofauti sasa katika maisha yako, Mungu akabadilishe mtazamo kiujumla. Mlango wa 7 Wafalme wa Pili. Nitaruka mistari, nitasoma wa kwanza na wa pili, alafu nitaenda 18 na 19. Hiyo mingine hapo katikati unaielewa na utaweza kuifuatilia pia. Kisha Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa ametegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili linaweza kutokea? Jambo hili linawezekana? Okay, kwa sababu umekufuru, sikia neno hili. Akamwambia, hiyo nimeongeza kwa sababu amekufuru, sasa neno linakuja. Okay, akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho, lakini hutakula. Wewe utaona kwa macho, lakini hautakula. Kwa hiyo kumbe mwenye imani anakula, asiye na imani hatakula. Angalia kilichotokea hapa. Hii ni ripoti, ukirudi nyuma mlango wa 6, mlango wa 6, kulikuwa na njaa katika Samaria, na mfalme akaamua sasa, kwa sababu tayari kuna kesi imekuja kwa mfalme, watoto wa, yani chakula kimeisha, kila kitu, kila kitu, mpaka mavi ya njiwa yameuzwa, yameisha, kila kitu, kila kitu, punda, kila kitu, yani kila kinachoweza kuliwa kimeliwa, imebaki hamna kitu.
Sasa watu wanakufa, lakini sasa wakaamua watu sasa, kuliko tufe tukulane sisi kwa sisi, tuendelee kula mpaka njaa iishe, wale watakaobakia ndio waishi. Hiyo ni hatari, eh? Sasa ikifikia ishu ya kula nyama, nyama zitaanza kuliwa ni nyama za watu gani? Za watoto. Sasa wakapatana, jamani, wazazi, sasa kikao kikakaa, labda ni balozi wa nyumba kumi. Sasa jamani, namna gani sasa hapa twafa hapa sasa, kuliko tufe wote tupunguze punguze sawa sawa, eh? Neema itakapokuja ikuta angalau wengine wanafanyaje, wanaishi. Okay, sawa, wakapatana sasa tuanze kula mtoto wa nani? Haya, akajitolea aliyejitokeza, mtoto wake aanze kuliwa. Mtoto wake akafanywa kitu, watu wakala, wakashiba, wakajisikia kuishi. Sasa kesho, sasa kesho namna gani sasa? Hebu sasa nao leta mtoto wako sasa na tumle, si tumekula wakongu jana. Huyo mwingine akaficha, akagoma. Kesi sasa, kesi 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 kesi, vurugu vurugu. Taarifa ikaenda kwa mfalme. Mfalme akasema nakula nyama za watu, imefikia hapo, basi hii ni hatari. Mfalme akaona sasa hapa cha msingi twende mpaka kwa Elisha atupe neno la Bwana. Kama ana neno la Bwana, upanga unamuhusu. Sasa walipofika, kumbe neno la Bwana lilikuwepo, lilikuwa nasubiri. Haleluya! Mungu hapungukiwi na neno wakati wote. Tukimwendea Mungu kwake kuna neno jema. Hapungukiwi na neno, hapungukiwi na taarifa yoyote njema. Mbingu haijawahi kupungukiwa hata siku moja. Watu wanapungukiwa kwa sababu ya kutokuwa connected na mbingu, kutokutafuta taarifa za mbingu, taarifa za kimungu. Ukimtafuta Mungu katika changamoto yoyote, katika jambo lolote, kuna majibu. Haleluya! Wakati mwingine Mungu anangoja tuje, anangoja tuende, anangoja tumtafute. Ndio maana anasema mtafuteni maadamu anapatikana, mtakapomtafuta kwa mioyo yenu yote. Kwa hiyo inategemea, sawa, umemtafuta hujampata, basi inawezekana hujamtafuta kwa moyo wote au kwa bidii yote au kwa nguvu zote. Maana anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote. Haleluya. Sasa sikia, sasa walipo ndipo hapa sasa ili neno likatoka kumwambia mfalme, okay, usijali, hiyo ni simple. Mnamo kesho majira kama haya mtakula na kusaza na kushiba. Yule akida akamwambia mfalme, hamna kitu wewe hapo, umepigwa changa la macho hapo hapo. Amekwepa upanga, ameuona upanga akaogopa upanga. Sasa kumbe hajui ananena wapi, anaponena ni penye uwepo wa Mungu hapo hapo. Likatoka neno lingine kwamba sasa wewe utaona lakini hutakula. Hamna kitu. Natutishia tishia nini hapa? Okay, subiri matokeo. Hello, twende mstari wa 17, wa 18 na wa 19, mistari ya mwisho kabisa kwenye sura hiyo. Tumalizie na 20. Ikatokea kama vile yule mtu wa Mungu alivyomwambia mfalme, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli na kipimo cha unga mzuri kwa shekeli. Ndivyo itakavyokuwa kesho panapo saa hii katika lango la Samaria. Mstari wa 19, na yule akida akamjibu mtu wa Mungu akisema, sasa tazama, kama Bwana angefungua madirisha, angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akasema, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini utakula. Mstari wa 20, ikampata hivyo hivyo kwa kuwa watu walimkanyaga langoni, akafa. Ikatokea hivyo hivyo kwa sababu watu walimkanyaga langoni, akafa. Unajua ilikuwaje kusoma hapo juu? Ilipofikia na mnamo kesho majira kama yale, saa ile, chakula tayari.
Lakini kisa cha chakula tayari tunaelewa wale wakoma wanne, si ndio? Kwa sababu sasa ili unabii utimie, ili neno litimie, linatafuta mahali pa kutokezea. Haleluya! Mungu anafungua njia, njia inafunguka, sababu itapatikana tu. Kumbe Washami wamepiga kambi nje ya lango la Samaria, wana shehena za vyakula vya kutosha, wamewafungia Waisraeli wa Samaria Waisraeli ndani, maana wako ndani ya geti, ndani ya ukuta. Naambia basi nyie mmejijengea ukuta, mmejikaa usalama wenu ukuta, eh. Haya, kaeni huko mle, vilivyomo humo vikiisha, hamwendi mashambani kuchukua. Kwa hiyo wakawa ni kama wamefungwa kifungo cha ndani ndani kwa ndani kwenye mji wao wenyewe, hakuna chakula kinaingia, hakuna shehena inaingia wala inatoka, hakuna kinachoingia wala kinatoka. Kwa hiyo wakala wakasasa. Kwa wale jamaa wakapiga kambi, wakasema dawa yenu, si tunapiga kambi hapa, si tuna connection, shehena zinakuja, si tunaendelea kuvinjari, tunawasubiri akitokezea mtu tunakamata, akitokezea mtu tunaua. Sasa kwa hiyo wakajifungia ndani. Sasa kwenye lango la Samaria kulikuwa na wakoma wangapi? Wanne pale kwenye lango. Sasa wale wakoma wako pale kwa sababu ni wahitaji, wanahitaji msaada, lakini sasa na wenyewe njaa ikawakumba. Sasa tunakaa hapa tufe, maana hamna mtu anatuletea chakula, kila mtu anakufa lwake na sisi tunakufa. Sasa tukiingia mjini kuna njaa, tutakufa. Tukikaa hapa tunakufa. Angalia mahesabu ya kimungu yanapokuja, yani inakuja mawazo kwenye wale watu wanne wako, lakini tukiendea wale Washami wanaweza wakatuhurumia kwa sababu sisi ni wakoma, wakatuona sisi si watu wa vita, sisi hatuwezi kupigana, wakatuona ni wadhaifu, ni ombaomba maskini tu, watu wa hoi hoi. Jamani, kweli akaja mtu namna hiyo utapigana eh? Hapana. Kwa hiyo huenda huko kukawa na nafasi angalau ya kuhifadhika kuliko mjini na kuliko kubaki hapa. Kumbe ni mahesabu ya kimungu ya kutimiza lile neno la namo kesho majira kama haya chakula cha kutosha. Wale jamaa wameenda ti ti ti, miguu vyao hivyo ti ti. Mungu akageuza ile miguu ikawa miguu ya farasi wa vita, magari ya vita, vifaru, vishindo, matetemeko. Pigia Bwana makofi, haleluya! Yaani Mungu akiamua kumpiga mtu anaweza kumpiga hata kupitia sisimizi, yaani kupitia hata vitu ambavyo havina nini, yaani havina nguvu wala si chochote. Hivi fikiri wale Washami wangekuja kuonyeshwa movie, kuonyeshwa vitu vilivyowakimbiza ni vitu vikoma ambavyo havina hata miguu, ndio vimewakimbiza wakakimbia kipigo kwa kishindo hicho walichokimbia nacho, sasa wangejicheka wenyewe. Halo? Yaani vitu ambavyo hata mtu mmoja ungeweza kutosha kuwafukuza na kuwarudisha na kuwatoka rudini huko. Lakini kwa sababu Mungu ameingilia kati, kwa sababu kuna neno la imani lilitamkwa na mtu wa Mungu ambalo linatafuta kutokea, linatafuta sababu. Utatafutiwa tu sababu hili litokee, kwa sababu lile neno, na lile neno ni roho, tena ni uhai, tena lina nguvu, litaleta matokeo, litabadilisha. Haleluya! Ndio maana anasema mwaminini Mungu ndivyo mtakavyodhibitika. Waaminini na watumishi wa Mungu, maneno wanayotamka ndivyo mtakavyofanikiwa, maana yale maneno yana Mungu. Mungu analiangalia neno linalonenwa katika kinywa cha mtumishi wake apate kulitimiza, yaani kwa gharama yoyote. Sasa wale jamaa wanasikia vita, wanasema ja, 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 ja. Waisraeli wamejiongeza, wameajiri majeshi na majeshi na majeshi ya mataifa mbalimbali, ole wetu twafa. Na saa hiyo hata hawajajipanga watu, sijui walikuwa tu wanacheza, si walikuwa tu yani wako kawaida, wako normal, yani uko kawaida, hata hujavaa viatu, labda umevaa ndala, yani hujachukua hata upanga, hujachukua chochote, alafu tayari watu wanakuja wameshajipanga kivita. Cha kufanya nini? Kukimbia. Jamaa wakakimbia. Mtu anaona mpaka ajiandae apande farasi, atachelewa, atakamatiwa hapo, yo mbio. Wakakimbia spidi. Ushawahi kuona spidi ya mtu unakimbizwa na panga? Spidi ya kukimbia kifo, spidi ya kukimbia mauti, ushaiona eh? Nani alisema mguu nilikula nini nikakunyima? Mguu nilikula nini nikafanyeje? Maana yake mguu nisaidie, wewe ndio mwokozi, ndio unaniokoa hapa. Kwa hiyo wakakimbia. Wajamaa walipofika na vimiguu vyao cheki namna hii. Yaani waliona tu vumbi vumbi linaishiashia. Nini kimetokea? Hamna mtu. Vyakula kila kitu vipo.
Kwanza na njaa yao kwanza wakajihudumia kwanza. Wakashiba. Lakini pita hivi pesa hizi, sijui dhahabu, sijui vitu vya thamani. Hii cheki namna hii nani zile nini mashehena ya vyakula, sijui mchele, sijui nini, cheki unga, kila kitu. Wakaficha, yani kwa tamaa, vingine wanachukua wanaficha kwenye vichaka, wanachukua hiki mavazi mazuri. Sasa wakasema hala, hii ni leo ni siku ya habari njema eti. Sisi tukaendelea kukaa hapa yakatupata mabaya na ndugu zetu wanakufa njaa, sisi tumeshiba. Hii habari tunapeleka kwa mfalme kabisa. Yaani nakwambia tutaingia ikulu. Hii habari tunapeleka kwa mfalme. Kwa kabisa wao wameshiba. Wakapeleka habari. Habari zikaenda kwa mfalme. Mfalme akasema, inawezekana watu wametutega. Inawezekana watu wametutega. Hebu wale wenye farasi, wapanda farasi, wale farasi wa mfalme wenye spidi kubwa, hebu wakimbie kwenye njia hiyo wakaangalie hao jamaa huenda wamejificha mahali. Kimbia njia yote kwamba wanaona tu mara nguo zimeanguka anguka huko. Yaani wanakimbia wanafikiri bado wanakimbizwa. Kwa mtu anaona kama nguo inamlemea anatupa. Mtu anakimbia anaona viatu tupa kule. Ogopa mtu ambaye anakimbizwa na Mungu. Halo, Mungu akiamua kukimbiza, unaweza hata nguo yako yenyewe inakusemesha, unaona ndio huyu hapa. Ndio huyu hapa anakukamata. Yaani unaona kama unakamatwa, kumbe ni nguo yako tu mwenyewe. Speed. Hallelujah. Taarifa zilipoenda, kumbe dakika na zenyewe na masaa yanazidi kusogelea yale masaa yaliyotabiriwa na yaliyonenwa kwa neno la Bwana. Ndio maana kwa wakati na majira yaliyokusudiwa Mungu hutenda mambo. Hallelujah. Okay. Wakaja wakachukua shehena ya chakula, ikachukuliwa ikawekwa kwa utaratibu wa kifalme, kwa utaratibu wa mfalme. Sasa akida akaambiwa sasa, maana ndiye chini ya mfalme, ndiye mwenye mamlaka chini ya mfalme. Sasa akawapanga watu. Haya, sasa pangeni mistari, sijui wataingia watu fulani, wataenda hivi, wataenda hivi. Ile anawapanga hivi, anawaambia wewe, sisi tuna njaa baba. Hii na njaa yetu sisi unatuwekea wekea taratibu na masharti. Na sisi tunasikia mpaka matumbo tunatetemeka njaa. Walimpush kanyaga pita. Yaani hakuna mtu aliyejali kwamba anakanyaga mtu. Wakamkanyaga watu wakawahi msosi, akafa na ameona shehena hizo, lakini hajaonja hata punje moja. Likatimia neno lililonenwa kwamba wewe kwa sababu hujaamini. Kwa hiyo cha msingi tusiwe asiyeamini. Wanafunzi wa Yesu tuliona asubuhi, Yesu aliwakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hata leo mara nyingi Mungu anatukemea sana. Ni kana kwamba kama hatusikii tu au namna gani, lakini Mungu mara nyingi anakemea sana kanisa lake, watu wake wasioamini. Kwa sababu ya kutokuamini watu wanajichanganya na mambo mengi. Kwa sababu ya kutokuamini watu wanamtenda Mungu dhambi. Kwa sababu ya kutokuamini hofu ya Mungu inaondoka. Kwa sababu ya kutokuamini watu wanashindwa kuchukua hatua za imani. Kwa sababu ya kutokuamini miujiza ya Mungu inakuwa haba. Niliwaambia hata kule Nazareti, kule Yesu alikolelewa, jamii ile hawakumwamini. Kwa hiyo hakutenda miujiza, aliponya tu wagonjwa wachache tu kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana wanamuona huyu si yule tu mwana wa Yusufu mseremala, huyu si amekulia tu hapa mtaani, huyu si tunamjua, huyu si. Kwa kutokuamini kwao kulisababisha wasione miujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usipoamini wewe, anaweza kuja mtu hata kutoka mbali ambaye amesikia tu habari, afu anakuja anabeba muujiza mkubwa ambao hujawahi kuupata wewe, ambao unaona ni kawaida, alafu anaondoka nao, anabaki na shuhuda kubwa kubwa, alafu mtu mwingine anabaki anashangaa, anasema huyu si tuko naye tu hapa huyu. Huyu. Kwa hiyo usiwe asiamini. Hello? Usiwe asiyefanyeje? Asiamini. Amini uone matokeo. Haleluya. Oh, unaona matunda ya kutii, kusikia na kutii. Huyu akida alisikia lakini hakutii. Akabeza. Lakini mfalme alinyamaza. Unajua wakati mwingine kunyamaza ni busara. Haleluya. Mfalme alifanyaje? Alisikia akatulia. Kwa sababu vitu vingine wakati pia huwa unasema. Maana ndio maana nasema na nabii yeyote atakayenena neno lisitimie, huo ndio unabii ambao Bwana hakunena. Kwa hiyo kumbe maana yake nini? Waweza kutulia, usubiri matokeo katika utulivu. Haleluya.
Unaweza kutulia usubiri matokeo. Yasipotokea matokeo unasema naam, nimethibitisha sasa kwamba hakunena Bwana. Lakini kukurupuka unaweza kuleta madhara. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo akida alikurupuka akasema hamna, no, hakuna. Angalia hawa watu wote wawili ambao tumesoma, akina Petro na wenzake walipokubali wakazishusha nyavu. Petro alipokubali akashusha nyavu, alipata matokeo. Hapa akida alipokataa, hakuamini, matokeo yalitokea kwa sababu mfalme alikubali, kwa sababu mfalme hakupinga, mfalme hakukanusha, mfalme alinyamaza. Haleluya, haleluya. Alikuwa tayari kusubiri matokeo kuthibitisha unabii kutimia, lakini huyu alikashfu, alikana hapo hapo, asema hakuna, haiwezekani, hamna. Hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni hamna kitu. Hiyo si kufuru mbele za Mungu, kwamba hata akifungua madirisha ya mbinguni, wewe umjui Mungu, wewe unakuwa unamtania Mungu. Mungu hata akifungua madirisha ya mbinguni, ai, hello. Mungu ni kwa kuwa ni mvumilivu tu, si angeweza hata kumdondoshea tu jiwe moja tu kutoka hapo juu. Haleluya! Yaani akimdondoshea jiwe moja tu, Moja tu, biashara yake inaisha. Lakini Mungu alitaka aone kwa macho. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu wakati mwingine hutaka maadui waone. Amen. Waone walikudharau, walikubeza, walikupuuza, waone. Hayo sasa imetokea sasa. Ehe, mnasemaje? Lakini hamnusi hata hamuonji, haiwahusu. Hello. Kwa hiyo mwimbaji mmoja akasema, ombea adui yako aishi siku nyingi, utakapobarikiwa ajione. Alisema utajenga, mbona sasa una nyumba? Haleluya. Aone kwa nini? Kwa macho. Nafikiri alikuwa anamaanisha, huenda alisoma ile andiko. Kwa hiyo kwamba ombea adui yako sana, yeye akaamua kuimba wimbo kwamba ombea adui yako afanikiwe, aone mafanikio yako. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza kumwacha adui yako asimuue au asimuondoe kwa haraka, amwache aishi ili aone ukuu wa Mungu wako. Unajua Mungu huwa anapendaga hivi, Mungu anapendaga yani itokee sifa na utukufu. Anapendaga atukuzwe hadharani, atukuzwe kwa wazi. Anapendaga. Amen. Anapendaga. Kwa sasa wewe ukitengeneza mazingira yako ya kumtukuza Mungu kwamba kupitia wewe Mungu awe anatukuzwa, Mungu anapenda hiyo. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakutumia au Mungu atapitia hapo, utakuwa mlango mzuri na utapata neema ukiwa unatengeneza. Ndio maana Biblia inasema Mungu hatashiriki utukufu wake na mwingine, na sanamu, na kitu kingine chochote. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza mazingira ambayo utukufu wa Mungu hautaugusa, hautaushirikisha kitu kingine, hautauchukua kama wa kwako mwenyewe, utamtengenezea mazingira yeye Mungu kutukuzwa daima. Mungu anapenda hiyo, na hapo Mungu atafanya kazi. Haleluya! Ndio maana sisi ni vyombo vya sifa ambayo tunatakiwa tumpe tu Mungu sifa. Haleluya! Kwa sababu yeye anastahili ibada. Ibada ni pamoja na sifa na shukrani na kuabudu na kufanyeje. Mungu anapenda hiyo. Sasa ukitaka kuwa mpenzi wa Mungu au rafiki wa Mungu, mpatie hiyo, mpatie hiyo kila wakati, mpe tu. Ndio maana Daudi alikuwa rafiki ya Mungu. Nani ameandika Zaburi au maandiko mengi kama Daudi? Daudi ameandika Zaburi 150. Zote ni sifa na nyimbo na ibada na tukuzo na shukurani, eh? Haleluya, na maombi. Daudi akawa rafiki wa Mungu. Haleluya. Tena Yesu anaitwa mwana wa Daudi. Mungu akaweka agano la Daudi, agano na Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Daudi, hatakosekana mwana wa kuketi kwenye kiti chako cha enzi maadamu nchi inaishi. Hatakosekana mwana, hatakosekana mtu mzao wako atakayeketi kwenye kiti cha utawala. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu anasema Daudi mtu ambaye moyo wake wampendeza Mungu. Mtu ambaye moyo wake wampendeza nani? Mungu. Kwa kumbe uwe mtu ambaye moyo wako utampendeza Mungu. Oh, utasababisha baraka na neema nyingi mpaka kwenye vizazi na vizazi baada yako.
Hebu tupambanie vizazi vyetu, hebu tupambanie baada yetu uwepo uzao mwingine utakaokuwa umebadilisha ile historia au ile kizazi ambacho wewe umezaliwa au kile kizazi ambacho kimekuwa nyuma yako, sasa mbele yako kitokee kizazi kingine kilichobadilishwa. Piga makofi kwa kishindo, kwa nguvu. Haleluya! Lakini hayo ni mambo ambayo lazima yasababishwe, lazima yasababishwe. Ibrahimu akamuuliza Mungu, Ibrahim baba imani akamuuliza Mungu, sema Mungu, nitajuaje kwamba Bwana utanibariki? Nitajuaje kwamba Bwana kizazi changu kitamiliki haya, kitarithi haya ulioniambia? Nitajuaje kwamba wanangu, mzao wangu utakuwaje, utaendeleaje, utaishije, utaziishi baraka zako namna gani, namna gani? Nafikiri ni mlango wa 15 mstari wa 9 Mwanzo. Mungu akamwambia sadaka tano. Ngapi? Tano. Namba tano, number of grace, namba ya neema. Sadaka ngapi? Tano. Nenda ukaniletee ng'ombe wa mwaka mmoja, sema moja. Mbili, nenda ukaniletee mbuzi. Nimesema ng'ombe wa miaka mwaka mmoja. Ngoja tusome pale, ngoja tusome pale, ngoja tusome pale, madamu Biblia iko hapa. Ng'ombe wa miaka 3, sio mwaka mmoja. Ngoja tuone vizuri. Mwanzo tena haiti ng'ombe, anasema ndama, ndama, ndama. Okay, tusome pale mstari wa 9, 15 Mwanzo. Akamwambia unipatie, labda mstari wa 8 anasema, akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? 9 Akamwambia unipatie ndama wa miaka 3. Ehe. Niliposema mwaka mmoja niliona inakataa. Sawa, ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Kwa hiyo ng'ombe wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, alafu na hua, alafu na njiwa. Vitu vingapi? Vitu vingapi? Sasa huwa tungeweza kusema jogoo na mtetea kwa lugha ambayo tungeweza kuzungumzia leo, maana sasa huku kwetu huwa na njiwa na huwa na njiwa, yani njiwa na njiwa, njiwa na mwananjiwa. Sasa kwetu hicho kitu hakitaeleweka, lakini kwa wakati kule wanaelewa hiyo ni kitu gani, sawa sawa, eh? Yeah, hiyo sadaka inaeleweka kwamba ilikuwa ni sadaka ya namna gani na ilikuwa inawezekana kitu ambacho kinafanyika, lakini unaona Mungu alimwambia Ibrahim leta. Ibrahimu alipoleta, Mungu alimwambia. Sasa tukiangalia mistari ile ya chini anasema mstari ule wa 13, Bwana akamwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia wale watu wale, nao watateseka kwa muda wa miaka 400, ambayo ni ile Misri. Wanakuja kukaa Misri miaka mingapi? 400. Tena ikawa 430. Unaona, kumbe ni neno ambayo kabisa tayari ilishasemwa. Wakati Ibrahimu anauliza kwa habari ya kizazi chake na uzao wake, Mungu anamwambia, lakini Mungu alimwambia ili nikwambie, leta hiyo sadaka. Hizo namba ngapi? Tano. Leta hiyo sadaka, alafu nami nitakwambia mbele miaka mamia na maelfu ya miaka ya uzao wako. Haleluya. Mm-hmm. Alafu 14 anasema hata taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Unaona, hata wale wa taifa watakaofanyaje?
Watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Unaona eh? Watu gani watatoka na mali nyingi? Wana wa Israeli watatoka na mali, yaani watatoka na ujira wa utumishi wao wa miaka 400, watatoka na utajiri mwingi. Hiyo na habari wana Israeli walitoka na utajiri mwingi wa Misri. Kuna habari hiyo? Walipokula yule mwana kondoo wa Pasaka na kupaka ile damu, wakati wazaliwa wa kwanza wa Misri wamekufa, Musa aliwaambia wana Israeli, kila mtu ajitakie vitu vya thamani kwa watu wanaomzunguka kwa Misri. Kwa kila mtu alikuwa anaenda anasema, okay, mimi ni Myahudi, leta vitu vya thamani, nipe dhahabu, nipe hiki, nipe kile, nipe kile, nipe. Sasa wewe, hawa watu wamesababisha umefiwa na mtoto wako wa kwanza, ukizuia si ni kama atakufa na mwingine. Kwa hiyo unaona unataka nini baba? Chukua, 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 chukua. Kuna vingine huku ndani. Sema imetosha. Imetosha, nimetosheka. Haya. Unaona? Kwa hiyo kila mtu alikuwa anaenda kwa mahali anajua kwamba kuna vitu na kwa mtu ambaye ana vitu anachukua. Kumbe ulikuwa ni ujira wao, wakaondoka na vitu vya thamani vya thamani. Ndio maana waliweza kujenga kule jangwani, waliweza kujenga lile hema jangwani. Lile hema jangwani lilikuwa la gharama, maana kila kitu ni dhahabu, ni vitu vya thamani, vitu vya thamani. Wana Israeli waliambiwa na Musa kwamba kule jangwani kwamba wakusanye. Musa aliwaambia leteni, kila mtu alete kile kitu ambacho moyo wake wampenda kumpa, vile vitu ambavyo Mungu ameniambia vinahitajika kwa ajili ya kujenga hili hekalu. Aliwaambia inahitajika sijui dhahabu, sijui ni kitu gani, sijui kitu gani, kitu gani. Biblia inasema wakaleta vikatosha, vikazidi. Musa akawaambia imetosha, wakaendelea kuleta, imetosha, wakaendelea, imetosha, wakaendelea kuleta, maana walikuwa nao. Piga makofi. Kwani Mungu akikubariki ukawa navyo, una shida gani ukimpa? Una shida gani ukimtolea Mungu? Sina kuwa simple. Ikiwa Mungu amekubariki, Wametoka navyo vya kutosha, vya kumwaga, madhahabu yanatosha, yaani wamevaa mpaka puani, yaani wamevaa kila mahali. Haleluya, maana ni vingi. Haleluya. Mimi nikuombee Mungu akubariki kabisa, alafu katika swala la kutoa isiwe shida kwako. Haleluya. Hebu Mungu atubariki katika swala la kumtolea, isiwe changamoto, isiwe shida kwetu. Haleluya, haleluya. Na ikiwa kuna mtu ambaye alikamata mateka, alikamata aamuriwa aachilie. Wamisri waliamuriwa, wamepigwa, wakati wanalia, wanaambia leteni vya wenyewe, tumewatumikia miaka 400. Ujira wa miaka 400 nafikiri mchezo, miaka 400 sio shughuli, sio kidogo. Haleluya. Na hapa unaona Mungu alimwambia Ibrahim, saa ya kutoka watatoka na utajiri. Kwa hiyo hawatatumikia bure, muda nitawajilia, watatoka uzao wako. Maana angemwambia tu kwamba watakuwa huko watateseka, itaishia hivi, angejisikia vibaya. Sasa Mungu, kwa hiyo sasa yani ndio sasa ndio nini sasa? Yaani kwa hiyo ndio unaenda kuwatesa watu uzao miaka pale Mungu anamalizia mwisho utakuwa mtamu kuliko mwanzo. Unajua wanasema ni heri mwisho mwema kuliko yaani ukalia ukapata shida ukapata tabu, lakini baadaye ukafarijiwa ukaishia kwa raha, kwa amani, uzee mwema ulioshiba, miaka, afya, baraka. Hiyo si ni issue? Haleluya! Hivyo ndivyo mpango wa Mungu alionao kwetu. Haleluya! Ndio maana katika Wakorintho anasema, Paulo anasema taabu yetu iliyo nyepesi ya kitambo tu yatufanyia utukufu ulio mkuu utakaozidi tele. Kwa hiyo ukiona taabu, oh, sijui taabu, sijui kuna utukufu mbele. Hiyo taabu na hiyo changamoto, kumbe kuna utukufu mkubwa uko hapo mbele. Chuchumia hiyo, pambania hiyo. Haleluya. Okay. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu anamwambia Ibrahim, ila anamwambia mstari wa 15, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Wakaldayo bado. Haleluya! Kizazi cha nne, yani ndio hawa watakaokaa miaka 400 kule, watarudi hapa. Hapo mahali ni wapi? Kanaani. Haleluya, Kanaani. Kwa hiyo unapoona sasa kule wanatoka Misri wanaenda Kanaani, maana yake wanarudi kwao, wanarudi kwa baba yao Ibrahimu.
Katika nchi ile ambayo baba yao Ibrahim alinunua eneo, alinunua shamba, alizika hata, yani ndio eneo la urithi na makaburi ya baba yao Ibrahim. Ndio maana Yusufu anapoona anakufa anawaambia, Yusufu alitoa unabii akawaambia, Bwana Mungu wa baba yetu Ibrahim atawajia baada ya miaka na atakapoajilia Bwana Mungu wenu, Mungu wa baba zetu, msiache mifupa yangu huku Misri, muichukue mifupa yangu mkaizike kwenye makaburi ya baba zetu Ibrahimu. Haleluya! Kwa hiyo kama unafuatilia vizuri kwenye Biblia utaona kwamba walibebana ile mifupa ya nani? Ya Yusufu. Kumbuka Yusufu ndiye aliyowapeleka Misri hao watu. Amen. Na sasa akawaambia, mimi naenda zangu, nakufa, naondoka. Sawa sawa, lakini msinizike katika nchi hii. Mimi mifupa yangu mtaenda kunizika kule kwa Ibrahim, kwa baba yetu Ibrahim, katika nchi ya ahadi. Japo mimi kwa wakati wangu na sasa sitafikia wakati huo wa kwenda, lakini mifupa yangu mtaipeleka. Kwa hiyo kidogo ile ikawapa tumaini. Ikiwa yeye ndiye aliwaleta huku Misri, sasa anawapa na unabii kwamba kuna siku Mungu atawajilia. Na ishara ili kuthibitisha hicho, naomba mifupa yangu mtaihifadhi mpaka siku ile itakapotimia. Haleluya, piga makofi kwa Bwana. Kuna vitu vya watu wa imani wanaweza kuona katika roho. Haleluya, wakaweza kutamka katika roho. Haleluya. Unaona, wanaona miaka baada miaka mingi inayokuja. Mungu akupe imani na akupe nguvu na akupe macho ya roho, akupe kuweza kuona hata mambo yaliyoko mbele zaidi kwa uzao wako, kwa familia yako. Haleluya. Lakini unaona Mungu anamwambiaje Ibrahim? Lakini wewe utalala zako kwa amani kabisa. Kwa sababu wewe umenipendeza, umenitumikia kwa makini, na kwa sababu ya sadaka zako nani, wewe utalala kwa amani kabisa.
Amini, amini, ujumbe mpya. Amini, amini, nakuambia yeye aliye
Amen. Piga makofi kwa Yesu. Ya, sadaka ina nguvu katika swala la imani, sadaka ina nguvu.
Bwana anao uzima.
Haleluya. Ya, na Mungu kuna vitu ambavyo Mungu anadai sadaka ili kusababisha yale matokeo unayoyataka yatokee.
Amini ni ujumbe mpya.
Sasa watu wengi hawezi kuelewa, ni ngumu kuelewa nguvu ya sadaka wakati una mahitaji, wakati una mambo nyeti unayotaka kuzungumza na Mungu, unayotaka Mungu atende.
Amini, ninakuambia yeye aliye mwamini Bwana anao uzima.
Sadaka ina nguvu. Sadaka husimama mbele za Mungu.
Amini, amini, ujumbe mpya.
Anazungumza habari ya sadaka ya Abel. Haleluya. Sadaka ya Abel ilinena mema kuliko sadaka ya Kaini.
Amini, amini, nakuambia yeye aliye mwamini Bwana nao uzima.
Sadaka ya Kaini ilikuwa mbovu, ikaleta matokeo mabaya, lakini sadaka ya Abel ilinena mema. Haleluya. Na inakumbukwa. So kwa hiyo Ibrahimu akawa baba imani kwa sababu alimtii Mungu katika kila point.
Nyosha mkono wako juu, sema Bwana Yesu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, naomba nisaidie.
Angalia dakika ya mwisho, jaribio la mwisho la Ibrahim. Anamjaribu kuhusu nini? Naweza kusema jaribio la mwisho, lakini jaribio kubwa sana kwenye sura ya 22. Habari Mungu anapomwambia amtoe mwanaye Isaka.
Sema Bwana Yesu, inawezekana kabisa
Pamoja naye bado Ibrahim akawa mtii. Angefeli hapo basi wangeachana Mungu hapo.
mara nyingine umekuwa ukijiuliza swali hili,
Lakini pamoja na hiyo akamwamini Mungu. Amenipa mtoto, anamchukua tena, nimtoe sadaka tena.
i wapi imani yako?
Ai, ni jaribu kubwa kiasi gani!
Bwana Yesu,
Lakini Ibrahim akashinda, akaitwa baba wa imani.
hata wanafunzi wako walifika mahali
Mungu akamrudia mara ya pili Ibrahim akamwambia, kwa sababu hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee, kwa sababu umenisikia sauti yangu na ukanitii, hukunizuilia mwanao, mwana wa pekee.
wakakwambia, Bwana tusaidie kutokuamini kwetu. Nami Bwana Yesu nasema nisaidie kutokuamini kwangu.
Nimetambua sasa ya kwamba wewe wamcha Bwana.
Nimeshindwa kuishi vizuri katika ya maisha ya imani,
Kwa utoaji ni kipengele muhimu sana katika imani kinachothibitisha mtu wa imani, mtu mcha Mungu kweli kweli, ambaye hawezi kuzuia chochote kwa ajili ya Mungu.
kwa sababu imani ni maisha. Sasa nimeshindwa kuyaishi haya maisha, ninahangaika tu, ninasumbuka tu, kama wale wanafunzi walivyokuwa wanasumbuka na kuhangaika pale baharini katika chombo kile.
Yaani hakuna kinachoonekana cha thamani kuliko Mungu. Unajua mtu anaposhindwa kumtolea Mungu akasema hii siwezi kutoa, maana yake kile ni cha thamani kuliko uthamani wa Mungu wako.
Na mimi nimekuwa nikihangaika tu, mambo hayaendi tu, mambo ni magumu tu, mambo yanasumbua tu, ni usumbufu kila mara.
Lakini mtu wa imani atamtii Mungu na atafanya kile Mungu anamwambia. Piga makofi kwa Yesu. Simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
E Mungu, naomba unisaidie roho ya imani, roho ya imani iwe ndani yangu.
Hivyo ndivyo ambavyo Bwana alipenda niseme nawe tena kwa majira haya.
Sasa na Wakorintho wa pili sura ya 4:13
Ninaomba Mungu akusaidie mbegu njema ya imani ikachipuke, ikastawi, ikamee, Ndani yako ukaone matunda.
kwamba tunaamini hivyo tunanena, kwa sababu tuna roho ya imani.
Inawezekana pia umesikia tu kwa leo, lakini inawezekana umefuatilia.
Bwana Yesu, nipe roho ya imani, niimeze kabisa hiyo roho ya imani iishi ndani yangu, nitembee na hiyo roho, niwe jeuri wa imani, niwe jasiri wa imani, niwe mwenye nguvu ya imani, niwe mtendaji wa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sasa huu ni mfululizo wa nne tangu nilipoanza hapa juzi kuzungumza kwa habari ya imani. Natamani kwamba kile Mungu anachotaka kitokee. Kwa nini nizungumze niseme kwa msisitizo juu ya imani? Mungu atende kwako. Tuliona asubuhi ya kwamba
Omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, omba kila mmoja, kila mmoja, paza sauti yako, mwambie Bwana jambo juu ya somo hilo, juu ya neno hili, mwambie Bwana jambo.
Yuda anasema ya kwamba nilipokuwa nawaandikia kwa habari ya wokovu, ili ni lazima niwaandikie kwa habari ya imani, kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi?
Sema kitu, sema jambo, sema jambo mbele za Mungu. Ibade baba shikiri bobo shada baba rikanda baba shede baba ibaba na baba shenda baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Moja. Haleluya! Imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Tuishindanie, ni vita, shindania, pigania hiyo imani.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kama alivyosema Yuda kwamba tuishindanie imani.
Haleluya! Ifie hiyo imani, yaani ng'ang'ania mpaka mwisho, hapo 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 haona matokeo. Naomba tusogee hapa mbele tufanye maombi pamoja.
Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninakusihi Mungu mwenye nguvu, Baba ukaachilie neema, Baba ukaachilie matokeo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo, ukamsaidie kila mmoja, ukanisaidie Bwana, achilie nguvu ya imani ikalete matokeo na matendo makuu ya ajabu katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Baba, ninaomba juu ya kila mmoja ambaye Bwana amesikia ujumbe huu, kila mmoja ambaye Bwana kwa moyo wake amejitoa kusikiliza na kusikia na kusikia. Baba, natamka neema, natamka kibali, natamka neema, natamka nguvu katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali.
Maana ni wewe Mungu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni wewe Mungu mwenye uweza.
Yeyote ambaye atasikiliza ujumbe huu kwa namna moja au nyingine, popote ambako Bwana atakuwa akisikiliza na akipokea, natamka mema, natamka kibali, natamka upako na upenyo na kufunuliwa na kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu.
Na nisikie sauti yako ukiomba tafadhali. Nisikie sauti yako ukiomba tafadhali.
Ujumbe ukawe mafuta, ukawe nguvu kwa
Nisikie sauti yako ukiomba tafadhali. Nilisema maombi ni ufunguo mkubwa sana katika swala la imani. Maombi ni ufunguo mkubwa sana katika swala la imani. Usipoomba imani yako itakuwa dhaifu, lakini unapoomba imani yako inaongezeka. Unapoomba unatiwa nguvu katika imani. Unapoomba unaijenga imani yako. Yesu, Yesu, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Yakatarabosa. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Oh, sarabo. Ikarabo, sarabo, sarabo. Rikatarabo, sheketerebo. Rikatarabo, sekerebo. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe udhabiti wa imani. Mwambie Bwana akupe udhabiti wa imani. Mwambie Bwana akuvike nguvu. Yesu, Yesu. Rikarababababa. Ridabababababa. Rikandarabashiribabababa. Ribolabalabidarabashiribabababa. Rikandalababashiribaba. Libolababababa. Lelebabandalababa. Rikabababondalabasaraba. Ridababashekere-bondalaba. Ribolabashekere-bondalababa. Ribolabababashekere-bobo. Ribolabalabidarabababa. Rikandalabashekere-bobo. Rabababandalababashiribababa. Rikandabakarabodereboboseneba. Yeketerebobosenebababa. Rikandalababashirebobo. Rikandalabosheketereba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu wewe ni mwaminifu, Yesu wewe ni mwaminifu, Yesu wewe ni mwaminifu. Karamana bina baba, sheketere baba baba, rindala baba baba, rindala baba shede baba, lina bade barabe, rikababa ndala sayaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu Bwana, libana baba baba, rabo karabandala baba sayaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, unaweza Bwana.